Na kando na hayo, mtazamaji, ni kwamba Rais Dr. William Ruto amehimiza uhusiano bora wa kibiashara baina ya Kenya na Uhispania. Akizungumza wakati wa mkutano na Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez katika ikulu ya Nairobi, rais alitoa wito kwa wawekezaji wa Uhispania kutumia fursa nyingi za kibiashara zilizopo humu nchini.
Ilikuwa ziara ya kwanza ya waziri mkuu wa Uhispania humu nchini tangu kuanzishwa kwa uhusiano wa kidiplomasia kati ya mataifa haya mawili miaka 57 iliyopita. Rais Ruto ni mwenyeji wa waziri mkuu Pedro Sanchez anayezuru taifa hili.
Thank you, sir.
Huku akisisitiza kwamba Kenya iko tayari kwa biashara na uwekezaji, Rais Ruto alitumai kwamba kutakuwa na ushirikiano zaidi wa kibiashara kati ya taifa hili na Uhispania. Aidha, rais alitoa wito kwa wawekezaji wa Uhispania kuzingatia nafasi ibuka za biashara humu nchini.
Kenya welcomes, Your Excellency, the interest of Spanish companies in various sectors including tourism, agriculture, infrastructure, water management and renewable energy. And I commit to strengthen our economic and investment relations between our two countries and appreciate that bilateral flows have shown a very positive growth.
We have many areas where we can work together and strengthening our bilateral cooperation. I was telling the President Ruto that normally in Africa, Spain is well known by its national soccer teams, which is fine. We love that, but I think that Spain is also a potential ally.
Mataifa hayo mawili yamekubaliana kuanzisha mjadala kuhusu kanuni na maadili ya pamoja kama njia ya kuimarisha uhusiano wao.
We are very strong believers that the future is that of cooperation, working together and building a common market, not just as the East Africa Community, but also as the continent of Africa, using the infrastructure of Africa Continental Free Trade Area that Kenya is a signatory. And again, Spain can leverage on the advantage you get out of Kenya being the champion, not just for the East Africa Community, but the Africa Continental Free Trade Area.
Mikataba mitatu ya maelewano kuhusu biashara, afya na elimu ilitiwa sahihi wakati wa mkutano huo. Huku vita kati ya Urusi na Ukraine pamoja na mabadiliko ya hali ya anga yakiendelea kushuhudiwa, mataifa hayo mawili yamekubaliana kuendelea kushirikiana.
You can count on my support and that of my government in ensuring that we take a common position when we go to Sharm el-Sheikh later next month, so that we can, in a robust manner, in an honest conversation, be able to have a discussion on the effects of climate change, especially those of drought, those of famine, the loss of wildlife, the loss of livestock, and the threat to human life that is being caused by the ravages of climate change.
I'm honored to be the first ever Spanish Prime Minister to visit Kenya. Of course, we're looking forward to have your visit in Spain soon next year. And of course, we're looking forward to strengthening our bilateral cooperation on many fields.
John Jacob Kuria, Darubini.